Asante sana kwa kuwa nami siku zote zile katika akaunti yangu ya YouTube ambayo ukiandika Dullah Tony. Nitapendelea usubscribe na kulike pamoja na kutuma comment zako katika YouTube akaunti yangu ya Dullah Tony. Siku ya leo tunataka kuzungumza na wewe mambo muhimu yatakayokufanya uweze kudumu katika mahusiano. Ili uweze kudumu katika mahusiano, masuala ya mahusiano ya kimapenzi, ni lazima ujue kwamba ipo haja ya kujua mambo haya yatakayokusaidia wewe kudumu katika mahusiano hayo. Mimi leo nitakupa mambo manne makubwa. Jambo la kwanza, imani. Upendo unahitaji imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatakayotokea na ni kuwa na bayana ya mambo yasiyoonekana. Unatakiwa kuwa na imani na mwenzi wako. Toa wasiwasi kwa mwenzi wako, mwamini kuwa amekuchagua wewe, hakuna mwingine na uko peke yako. Jambo la pili, ujasiri. Upendo unahitaji uwe jasiri katika hali zote. Ujasiri katika kuzungumza, ujasiri katika kutenda, ujasiri katika kuzungumzia upendo kwa mwenzi wako. Upendo unahitaji mtu jasiri, sio kitu rahisi kama mwingine anavyozungumzia. Jambo la tatu, mawasiliano. Upendo unahitaji mawasiliano, maana mawasiliano hutengeneza mahusiano. Bila mawasiliano hakuna mahusiano. Na mahusiano, ili ujenge msingi mzuri wa mahusiano yako, unahitaji uwe mtu mzuri katika mawasiliano. Mawasiliano yana uwezo mkubwa sana wa kutunza mahusiano, hivyo upendo unahitaji mawasiliano. Jambo la nne na la mwisho kwa siku ya leo ni asante. Unajua kuna watu wengi wanalichukulia kirahisi sana hili neno asante, lakini upendo unahitaji neno asante. Neno asante linahitajika sana kwa mwenzi wako kwa lolote atakalolitenda kwako, kama atakupa zawadi au kitu chingine chochote. Asante hasa kwa mpenzi wako ni neno muhimu sana na linaongeza nguvu ya mapendo. Uwe unatumia neno hili asante kwa mpenzi wako, maana upendo unahitaji neno asante. Kwa leo mimi nihisi tuishie hapa, ingawa kuna mengi ambayo unahitaji kujua. Cha msingi, subscribe na like, pia tuma comment yako katika YouTube akaunti yangu itakayosomeka Dullah Tony. Nakutakia siku njema.